Amefanya, you are the one to ujiondoe nje, hautakikani hapo. Kitu ya nne, kama mi nimekuattack, kama ni mimi ndo nimekupiga vita, you don't need to attack my people who are gifting me. Don't think you come to attack them ati wanitoke. Hakuna, they are supporting me to do that. Kitu ya mwisho, if you have anything to do with me, no, listen, listen, listen.
Supporting you to do that. Again, guys, I'm right. Again, I'm right.
Judge, just mute.
Listen. Na I'm talking to you, naongea kama nimeenda.
Mute Jennifer amalize. Wacha tu amalize and then unachukua mic.
Naongea kama nimeenda.
Apologize. I apologize.
Ama gifters kama wameamua kwa chupa, wametoshea. Wanatembea na machupa. Miss Joy upo. Ngonda Babu upo. Opulent upo. Mumekubali wakae kwa chupa. Hakuna mahali wamelalamika, wamelia. Hakuna. Sijaona mtu amekuja hapa amesema chupa yake inamuuma ama imemfinya. So you people, you mind your own business because I don't see the reason as why you should open the live for me. Mnanifungulia live na mimi niko huko, niko huko. Siko, mnanipigia simu ati nimefungulia live ati kama for what? Tunaulizana nyinyi na nyinyi. Hakuna mimi gift wako Lady Jackie nimechukua. Huyu Cinderella tap, she don't even tap the screen.
Sorry, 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 sorry. One minute, just one second tafadhali. One second. Unajaribu kuniweka kwa hiyo vita yenyu na Black Cinderella. Nitoe hapo, nitoe hapo. Ni between you and Cinderella. This is my live, waelewa? And kenye nilikuwa nafanya ni ku play nani Chebo recording.
Unmute.
Ngoja, ngoja, no, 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 ngoja, ngoja, ngoja.
Unmute.
Chicha anataka kuiweka about mimi Lady J. Jennifer, this has nothing to do with Lady J. Sawa? Nothing to do with Lady J. Nitoe huko. Nitoe huko kabisa.
Ya, thank you kwa kunimute. Sikuwa najua kama nilikuwa muted, but hata wewe najua ni lion unaomba.
Thank you.
Uko in a motion of unaomba lion uletee ukicheza game. Pia wewe tulia.
Mama yangu.
You still simping.
Game over.
Pia wewe una simp, unatamani wa kuletea lion.
Wanja kaingia sasa, mwenye wanja kaingia.
Nani hizi tamani? Tulia hapo nikupange. So and the last one. You, ukinipata kwa live na unipate huko na niko comfortable.
Moderators, no, moderators. What do you mean? I'm in my boxing gloves. What do you mean, guys? Please, moderators, bring her up. Please.
Sorry, nilikuwa nimemute. Judge Cinderella, you've known me ngoja, Chicha.
Haya, haya sasa. Watu hapo kazini.
You've known me long enough. This is a 29-year-old, 30-year-old woman. Mimi ni mama mzee. I'm 49. Naweza kukuzaa Jennifer.
Hey.
Huwezi kaa hapa. Ngoja Omondi, wacha nimuongeleshe. Huwezi kuja kwa live yangu. Mimi ni Lady J wa TikTok. Unasahau wingi saa zingine, waelewa? Huwezi kuja live wangu.
Lakini simpandisha aongee, akae hapa kwa geti tumuongeleshe surely.
Ngoja, ngoja, ngoja. Chicha ngoja. Ah ah, Chicha hautanipanga, ngoja.
Mbona mna
Huwezi kuja kwa live yangu uniambie kani kupange. Hata wewe unatamani hizo lions, alafu unaniweka kwa vita yako na Black Cinderella. Baby girl, unakuja juu una dress Black Cinderella, not Lady J. Mimi siko huko. Nimejilea nikafika 49 years. Unadhani ni lion imenifikisha 49 years? Jenny, come back up, but address Judge Cinderella, not me.
Jacqueline, do not lose your temper.
Sio
Lakini Lion pia
Lady
mimi Lady J.
imechangia Lady Jacqueline.
J, don't lose your temper, okay?
Lion imechangia.
Lady J, manage
Imechangia sababu si
Hapana.
this thing like an elder.
unaingianga tap tap.
Naingia tap tap, lakini I am too old kuvutwa kwa vita za kijinga.
Yes.
Thank you very much.
Then you are also too old for a lion.
Akuja juu sasa. Aya, akuja juu. Asiniweke ati kaa nikupange. Mimi Lady J. Unakuja na vyangu unaniambia kaa nikupange. Asu wewe.
Lakini Lady Jacqueline ukipewa Lion
Nitaku wewe.
Aya, last but not least, last but not least, before niende, mumeni unblock simu, ndiko mnataka attention yangu, si ndio?
utakataa.
Mumeni unblock ndo nikuje niongee.
Yawa.
Last but not
Chicha, Chicha, si umeniambia ni unblock huyu mwanamke.
Lady Jacqueline, stop. Lady Jacqueline, stop that behavior. Hapana.
Chicha has told me to unblock her.
Hapana. Hapana. Wacheni hizo vitu mnafanya hapa. Hapana.
Mbona mnamwangusha?
Haya, okay, sawa, sitamwangusha tena.
Si mmoja aseme point yake.
Akuja amalize.
Yawa, sio vizuri.
Akuja amalize.
Gifters wana gift wenye wanataka. I stand with gifters.
Hiyo Lion hapa tunataka, hata mimi nataka, hata mmoja akipewa hata kataa. Sasa kukwambia unataka
Panda umalize.
Mimi I stand with
Lion.
Chicha ndiye
gifters.
Yes.
ameniambia ni unblock. Chicha ndiye ameniambia unblock
Okay.
Please try this thing very well.
Jennifer.
Me, I stand with
Iko kwa
sijamaliza
gifters here.
unblock sababu nakuhitaji.
kolo ngoja, kolo ngoja. Sijamaliza, nimesema kama uko na ugomvi na mtu, kama ulikuwa na ugomvi na mimi, au ungeenda kutafuta Chicha, utafute mali safi, uweke huyo mtu mwenye unasema ulikuwa na shida na yeye, I don't see the reason as to why you should come and attack the person who is gifting me over my own mistake. Sioni, you should fight me, not those people. Don't fight people
Like you and I. Okay? Nawapenda sana. So Lady Jacqueline, thank you. Please be very careful anytime you discuss gifters.
Now, let me respond to you before you go, Omondi.
Be careful.
With the respect that you have approached me with, I'm also going to respond to you with respect. Now, Omondi, you are not an academic dwarf. What I think you are, you are a camouflage. And you want to use me right now to wipe away your nyash because you were on record talking about the money umepewa and you told us wazazi wetu wakufe tupewe pesa. Okay? Now, when you find me on the lower side, you do not offer me a ngumi because I'm going to do the kicks of a dying horse. Okay? Now, and now I can also refer to you as one because you acknowledged it verbally.
Okay, so what is your point apart from academic dwarf?
Listen to me, Omondi. Listen to me, Omondi. No, I'm doing this very demure, very classy, in the manner that you approached me.
What exactly is your point? What exactly is your point? Because so far sijasikia chochote.
Listen to me.
Me, I am only listening to academic dwarf.
Listen to me. I was seated silently listening to you. Why don't you do this to me?
So can you land the way I landed? Just land on a point.
We are just rich. You are my brother.
Wacha matusi. Tukianza kutusiana hapa hivi hautawezana.
No, let me romance. No, it's not matusi.
Wacha matusi.
Why do you feel ukiambiwa ukweli ni matusi?
Wacha matusi. Whether you are learned or not, wacha matusi.
Let me romance you. Okay, fine. Let me romance you in another language. Okay?
Speak then, speak.
Let me romance you in another language. In your own words, you said, mukichangia mutu, msikuja hapa kumucontrol. That is the same word I'm saying.
Okay, so what is the issue?
Okay?
Ulichangiwa ama issue ni nini?
So I'm just saying, we are all saying the same thing, but in different words.
Ulichangiwa ama? You are using issues that are outside the topic.
I know for sure you want to attract the gifter to your platform. I pray that she comes.
No, my friend, mimi naye usimejua mimi sichezangi game, so I'm not here to attract anybody.
Omondi, Omondi, you cannot call me on over my sins.
Unajua sichezangi game. Sichezangi games, unajua sichezangi game, so don't even dare mention gifter here.
A sinner like me cannot call me out over my sins.
Just make a point. Nani? Cinderella.
Yeah, Collins, can you please keep quiet?
My point is very simple.
No, can she make a point? Me sasa so far amesema nini?
My point, let me land. Let me land.
What is she saying? What is she saying?
Let me land. My point is very single.
What is she saying?
My point is very simple.
Huh.
When you put boundaries, the time wewe ulipitia something is the same way I'm putting boundaries.
It is not about me. What is your point?
I'm saying,
It is not about me. Very good.
wewe ndio umekuja kusema Chebo.
Very good.
You are the one, again, you people is willing to gift here should not do so because anataka kunidiminish. I won't tolerate it. Hiyo sentence iko na Chebo wapi? Guys, stop making it big.
Okay, what is okay, so let me ask you a simple question. Okay, nani alikudhalilisha?
Yes.
Why don't you land ndio tusaidiane? Nani alikudhalilisha? And I have apologized on behalf of that person. So what is the issue?
Now, yeah, let me answer you that, yeah?
The bone of contention. Yeah.
Funny enough, even nikiongelea mtu wa kudhalilisha, it is not that Chebo, right? It is the Jennifer who is being enabled by these people. Okay.
Oh, so okay, so oh, nimekuelewa.
So again, the issue has never been Chebo.
So you have a beef with Jennifer.
Yeah, the issue has never been Chebo.
Why nilisema huyu shida yake ni Jennifer hata si but
That's what we are saying.
Oh. So you have a
The issue has never been
basi upandishe Jennifer Lady Jacqueline.
standing issue with Jennifer.
Chebo. Yes. And you see, even when I approached Nani Kechicha, I said nataka ikuwe chini ya maji.
LJ pandisha Jennifer.
You get?
Nishamtumia live lakini sioni kakiingia. Jennifer Panda.
That is all that happened, Omondi. There's nothing bigger that has happened here yenye haiwezi kuongelea.
Oh. Sasa okay, si basi unasema hivi judge umekuwa kwa TikTok for long. Badala ya tushinde tumetaja taja gifters, si ungeita Jennifer hapa muongee shida iko wapi na msolve jamani.
Yes. Hata tu kumwita hapa, the problem was nani gifter mwenyewe alikuwa anasema alisikia nikimtusi. So that's why we played recording. Yeah.
Cinderella, kitu moja unafaa kujua, mnaweza kuwa mmekosana na mtu and ule mtu kama anakuanga ni mtu wa kumsupport, hata wewe wacha kumsupport. So mtu akikuja kunisupport hata wakati mimi nafanya vitu zangu, sometimes watu wengine hawasupport mtu kwa sababu maybe unacharazwa ama unacharaza mtu fulani. So calling someone academic dwarf juu anasupport mtu ambaye amuelewani na yeye, it's wrong. Hapo nao umekosea, sababu hii ni TikTok. Huyu Lady Jackie ni mara ngapi anakanyagananga hapa watu mahali tuko saini kwa mwenye uwanja wake anakanyaga sawa sawa na anagiftiwa hapa. Huwezi enda mahali uanze kutusi yule mtu ambaye amegift Lady Jacqueline ama kumuita academic dwarf. Hapo kwa dwarf ndio sijashikanisha, ni kama mimi na Omondi sisi wote ni academic.
Mimi nimekubali kukua dwarf as far as the gift is helping me and others in the community.
Dwarf hiyo mwe.
I am academic dwarf and I appreciate and I am very proud of my dwarfness. I don't care what the names are bestowed upon me.
It's also me dwarf.
I am okay with the dwarfness.
Okay, my brothers, I beg that we calm down and just allow me to give a description of an academic dwarf.
I'm also a dwarf.
Gifter mgani anaweza kuwa academic dwarf?
Pandisha Jennifer hapa, pandisha Jennifer hapa.
Gifter ambaye anaweza kuwa academic dwarf to me as Judge Cinderella ni gifter ambaye anakosa kuelewa that money goes with character. Okay? Now, gifter ambaye anakosa kuelewa that hapa TikTok kuna TikTokers ambao unawapea lions cha kustabisha, wanatembea wakijisifu hao ni matajiri.
Hayuko guest. Jennifer, can you send one rose? Ndio huyo Asha.
Unaelewa? Gifter ambaye, yani, wacha nikwambie Omondi, there is academic dwarfism here on this platform. Okay? When you sit, kwa sababu umegiftiwa and now you think that the one that has just come in cannot even do turn taking is already jumping on the mic.
Aya, nipewe mic.
I'm so sorry. If you want me to describe academic dwarfism, there are so many. So mi naomba tu, mimi kama Judge Cinderella, hiyo puzi sitaki. I let go. Mimi sina gifter. Okay? Sitaki kuwa na gifter na sitaki kuharibia mtu.
Haya sasa, mwenye uwanja wake
Okay?
Na ndio ule Jennifer mwenye
kaingia sasa.
Nataka
anaongelewa TikTok mzima, ndio huu mimi nimejileta.
nitamaliza kupeana kusema sentence yangu alafu nitakupea. Now, Lady Jacqueline, this is the point where I leave my title as Judge Black Cinderella and I beg to be put on Omondi's spot so I can turn into Idi Amin. That is the only way I can have a conversation with her. Kindly do so. Today we are doing it. No way.
Hakuna vita, judge.
Wacha nitoe uniform.
Watu wanaongea, hakuna vita hapa.
I'm not attacking, I'm listening.
No, people are talking.
Mute me and put me at Omondi's spot. Please.
Mimi sijui nini mnaulizana.
Omondi, songa kidogo damu isikumwagikie, please.
Mimi I stand with Gifter. I stand with Gifter.
Watu
Please.
At the end of every day nitasimama na Gifter usiku na mchana.
Please. I mute. I mute.
Sitaki kujua.
I mute.
Muniite academic dwarf, muniite kiango, I stand with Gifter.
Omondi, this is a fight of the clitoris.
academy, watu wa academy, watu wa academy dwarf.
Omondi and Blessing, this is the fight of the clitoris.
Tulia kidogo.
Please, can you keep quiet?
I stand with the Gifter. Kama ulisoma toka TikTok.
I pass the mic to you. I pass the mic to you. I pass the mic to you.
Haya, Jennifer ongea.
Team Dwarf, D minus, tap tap the screen, borrowing every data, two roses, two roses. I'll fight for these people till death do me apart, or till I reach Kileleshwa, or I buy a Mercedes Benz GLE 250. Second, ukisikia mi nakuudhi na kuattack juu ya magifters na waongei, hawajapanda hapa juu kujijustify, hawajakuja kwa platform yenu, hawajapanda hapa juu kusema Jennifer amefanya, you are the one to ujiondoe nje, hautakikani hapo. Kitu ya nne, kama mi nimekuattack, kama ni mimi ndo nimekupiga vita, you don't need to attack my people who are gifting me. Don't think you come to attack them ati wanitoke. Hakuna, they are supporting me to do that. Kitu ya mwisho, if you have anything to do with me, no, listen, listen, listen.
I'm supporting you to do that. Again, guys, I'm right. Again, I'm right.
Judge, just mute.
Listen. Now I'm talking to you, naongea kama nimeenda.
Mute Jennifer amalize. Wacha tu amalize and then unachukua mic.
Naongea kama nimeenda.
Apologize. I apologize.
Ama gifters kama wameamua kwa chupa, wametoshea. Wanatembea na machupa. Miss Joy upo. Ngonda Babu upo. Opulent upo. Mumekubali wakae kwa chupa. Hakuna mahali wamelalamika, wamelia. Hakuna. Sijaona mtu amekuja hapa amesema chupa yake inamuuma ama imemfinya. So you people, you mind your own business because I don't see the reason as why you should open the live for me. Mnanifungulia live na mimi niko huko, niko huko. Siko, mnanipigia simu ati nimefungulia live ati kama for what? Tunaulizana nyinyi na nyinyi. Hakuna mimi gift wako Lady Jackie nimechukua. Huyu Cinderella tap, she don't even tap the screen.
Sorry, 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 sorry. One minute, just one second tafadhali. One second. Unajaribu kuniweka kwa hiyo vita yenyu na Black Cinderella. Nitoe hapo, nitoe hapo. Ni between you and Cinderella. This is my live, waelewa? And kenye nilikuwa nafanya ni ku play nani Chebo recording.
Unmute.
Ngoja, ngoja, no, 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 ngoja, ngoja, ngoja.
Unmute.
Chicha anataka kuiweka about mimi Lady J. Jennifer, this has nothing to do with Lady J. Sawa? Nothing to do with Lady J. Nitoe huko.
Nitoe huko kabisa.
Yeah, thank you kwa kunimute. Sikuwa najua kama nilikuwa muted, but hata wewe najua ni lion unaomba.
Thank you.
Uko in a motion of unaomba lion uletee ukicheza game. Pia wewe tulia.
Mama yangu, game over.
You still simping. Pia wewe una simp, unatamani wakuletee lion.
Wanja kaingia sasa, mwenye wanja kaingia.
Nani hizi tamani? Tulia hapo nikupange. So and the last one. You, ukinipata kwa live na unipate huko na niko comfortable.
Moderators, no, moderators. What do you mean? I'm in my boxing gloves. What do you mean, guys? Please, moderators, bring her up, please.
Sorry, nilikuwa nimemute. Judge Cinderella, you've known me ngoja, Chicha.
Haya, haya sasa. Watu wapo kazini.
You've known me long enough. This is a 29-year-old, 30-year-old woman. Mimi ni mama mzee. I'm 49. Naweza kukuzaa Jennifer.
Hey.
Uwezi kaa hapa. Ngoja Omondi, wacha nimuongeleshe. Uwezi kuja kwa live yangu. Mimi ni Lady J wa TikTok. Unasahau wingi saa zingine, waelewa? Uwezi kuja live yangu.
Lakini simpandisha aongee, akae hapa kwa geti tumuongeleshe surely.
Ngoja, ngoja, ngoja. Chicha ngoja. Ah ah, Chicha hautanipanga, ngoja.
Mbona mna
Uwezi kuja kwa live yangu uniambie kani kupange. Hata wewe unatamani hizo lions, alafu unaniweka kwa vita yako na Black Cinderella. Baby girl, unakuja juu una dress Black Cinderella, not Lady J. Mimi siko huko. Nimejilea nikafika 49 years. Unadhani ni lion imenifikisha 49 years? Jenny, come back up, but address Judge Cinderella, not me.
Jacqueline, do not lose your temper.
Sio
Lakini Lion pia
Lady
mimi Lady J.
imechangia Lady Jacqueline.
J, don't lose your temper, okay?
Lion imechangia.
Lady J, manage
Imechangia sababu si
Hapana.
this thing like an elder.
unaingianga tap tap.
Naingia tap tap, lakini I am too old kuvutwa kwa vita za kijinga.
Ah, yes.
Thank you very much.
Then you are also too old for a lion.
Akuja juu sasa. Aya, akuja juu. Asiniweke ati kaa nikupange. Mimi Lady J. Unakuja na vyangu unaniambia kaa nikupange. Asu wewe.
Lakini Lady Jacqueline ukipewa Lion
Nitaku wewe.
Aya, last but not least, last but not least, before niende mumeni unblock, si mlikuwa mnataka attention yangu, si ndio?
utakataa.
Mumeni unblock ndo nikuje niongee.
Yawa.
Last but not
Chicha, Chicha, si umeniambia ni unblock huyo mwanamke?
Lady Jacqueline, stop. Lady Jacqueline, stop that behavior. Hapana.
Chicha has told me to unblock her.
Hapana. Hapana. Wacheni hizo vitu mnafanya hapa. Hapana.
Mbona mnamwangusha?
Haya, okay, sawa, sitamwangusha tena.
Si mmoja aseme point yake.
Akuja amalize.
Yawa, sio vizuri.
Akuja amalize.
Gifters wana gift wenye wanataka. I stand with gifters.
Hiyo Lion hapa tunataka, hata mimi nataka, hata mmoja akipewa hata kataa. Sasa kukwambia unataka
Panda umalize.
Mimi I stand with
Lion.
Chicha ndiye
gifters.
Yes.
ameniambia ni unblock. Chicha ndiye ameniambia unblock
Okay.
Please try this thing very well.
Jennifer.
Me, I stand with
Iko ku
sijamaliza
gifters here.
unblock kwa sababu nakuhitaji.
kolo ngoja, kolo ngoja. Sijamaliza, nimesema kama uko na ugomvi na mtu, kama ulikuwa na ugomvi na mimi, au ungeenda kutafuta Chicha, utafute mali safi, uweke huyo mtu mwenye unasema ulikuwa na shida na yeye. I don't see the reason as to why you should come and attack the person who is gifting me over my own mistake. Sioni, you should fight me, not those people. Don't fight people around me. Fight the people. I am the one who has attacked you. Ni mimi ndo nilikuwa kwa hiyo life. See the same person mwenye unaekea chai. Huyo mtu hakuna mali amekukosea. You are your own mistake. Aya, kitu ya mwisho na nakwambia nyinyi na watu wenu nyinyi wote mko hapa.
Correct.
Learn how to build your own people. Learn how to build friends with people on TikTok.
Correct.
Hawa watu sikangi nao juu ni gifters. Nakaanga na wao juu the relationships that we have with them. Ukiangalia mi live yangu mi sikangi hapo ndo nipate lion. Leo nizapata, kesho sipati, na niamke tena kesho nicheze game. I don't stay with them because of gifts. These people, we talk with them on phone. Na hata sahii wako hapo na masudu na maenigma ndio wamejaza hapa. I don't follow those people because of gifts. We have connection with them. The moment unakuja kuniaddress ukiniambia tena watu nimewa kwa chupa, they love me for being toxic, they love me for who I am.
Correct.
We started from scratch. Kama niko kwa kina ndoa napigwa mangumi huko mpaka wakanitoa kwa ndoa wakanifikisha mahali niko.
Jennifer. Jennifer.
So you can't come and tell me eti hao magifters wamefanya. Saa hii wamepata ma levels ndio mnaona magifters. Wakati walikuwa level 17 na mko mnawajua. So saa hii wamefika level 40s, wanafurahi kuna maenigma ndio inawakera. You need to correct yourself. Juu the moment mnaona nimekaa na mtu si mgeni kwangu, that's not hata ni kuendua, but I know whatever I'm doing. This thing, mko na wivu. Let me tell you this, mko na wivu. Juu the moment kama ningekuwa nateseka, amngekuwa mnani address. Usini drop. Kama ningekuwa nateseka ama kama ningekuwa na kanga niko na Sina hadi watu wananisupport. Amungekuwa mnaniongea, amungekuwa mmeniwekea kikao, amungekuwa mnatembea kwa platform, amungekuwa mna DM watu waweke watu au watu chai. The last time that I did the game, you people, you settled down again, mukasema nanyongesha magifters. The same time, you are saying now I'm aggressive. Now come with another topic because I'm gonna be me. Now watu hakuna mahali tutakosana wao. They are here on my phone, wananiambia niache na nyinyi. Most of the people wenye mko na nyinyi hao ndio wananitext wananiambia nyinyi ni madwarf. So ni nyinyi mwache na maisha yangu because mimi hakuna mahali nimeshika maisha yenu mimi. Hakuna. I have never nilijai kufungulia live.
Kanyaga, kanyaga, kanyaga.
Huyu Black Cinderella sijawahi mjua. Sijawahi mjua na simuongelea. Jua hata sina kitu ya kumuongelea, hata simujui. I don't know even her. Kuja kusema nimepewa live nikanyange mtu, that is part of mboka. At the end of the day, I'm the one who is benefiting, not that gifter. Gifter ndo anatoa, mimi ndo na receive. Mimi ndo inanisaidia, sio nyinyi. So you shouldn't come and address me on live ati mpaka mnanitafuta kwa simu. Ati kama justify for what? Nimeua nani?
Hapana. Kanyaga.
Anybody Enigma amepanda hapa juu akasema kuna shida na mimi? Nobody. Mbona mnachoka na maisha yangu? Na ningekuwa nateseka niko kwa street mngekuwa mnaniwekea chai mnanitukana. Wow.
Kanyaga.
Mimi na enjoy kupata mavolt na malion kila siku. I am enjoy it's my turn because it will be a turn another day. Wewe ulikuwa unafunguanga platform huko unaweka majaji. Huyo nani gifter mkubwa alikuwa anakuja kwako anapenda line 10. Tushai kuwekea chai. Hatujai kuwekea chai, unapata malions kila siku. So muniache in peace. Muache watu wenye wako na mimi in peace. Ah, magifters, si Kolo ulikula fault jana? Si ulikula? Yes, exactly.
Yes.
Kolo ukikula mimi nikule, Chicha kule, I'm happy for them. Chicha nimeweka nyaka gifter wako.
Yes.
So I don't know where you should come ati mnaniwekea chai kuanzia juzi.
No, wanasema, wacha nikuambie Jennifer, wanasema
Mumeenda kwa Steve Nice. Mumeenda kwa Steve Nice, mumeenda kwa Malisawi, mumeenda kwa Joffrey, mmekuja tena hapa.
ati wanakuwepo.
Na mimi sijawaongelesha, sijawajibu. Hamchoki na mimi? So mmetaka kuniona nikiparara. Nikiwa kwa street nikilea mtoto, mtangoja sana.
Kanyaga, kanyaga Jennifer, kanyaga.
Mtangojea sana. Lily Jacqueline, wewe as one of our tappers unafungulia magifters mboka nini hii game. The gifter who is being attacked anakugiftingi is your gifter.
No, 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 no. It is between you and Cinderella. It is a fight between you and Cinderella. I keep redirecting you. I'm redirecting you back to Cinderella. This is not about me. Usiniweke kwa hizi vita.
Kuja kumaliza moto, mimi I'm not ready to talk with Cinderella anymore.
This is about you and Cinderella. Focus.
Nimekuja kumaliza hapa.
Nitoe kwa hizi vita. Focus.
Sitaki kesi, sitaki kutoka hapa mimi niende nikafungulie mtu live, sina hiyo time. Mimi niliachana machai. I know that is what inawauma. Niliachana machai na niliacha kukaa na watu ovyo. Okay? Point of correction.
Correct.
Siku hizi ukinitafuta unaenda kuingia hivyo kama hujafollow watu unarudishwa nyuma.
So Jennifer, siku hizi Jennifer, siku hizi nimekuwa ovyo juu siku hizi ukaangi na mimi sana shwari.
Sio wewe Chicha. Mwanzo Chicha wewe umenitext ukaniambia eti huyu mama amekuja amekwambia ati sijui nimekwambia nini. Nimeenda kwa Joffrey nikapanda nikaweka screen ya Chicha.
Nimeambiwa hapa eti umenichamba. Ndio sababu nikakuja inbox.
Sijakuchamba, uliza watu walikuwa kwa Joffrey, mama ananigonganisha na watu. Nimeenda kwa Joffrey nikaeka green screen.
Lady J mmeniambia aje hapa Jennifer mmenichamba na Geoffrey.
Mimi nimesema, mimi Lady J ama ni huyu Cinderella.
Watu walikuwa kwa Joffrey. Watu walikuwa kwa Joffrey.
Munitoe kwa hizi ujinga, nawaambia. Munitoe kwa hizi ujinga zenyu. I swear to God.
You people, you are too much on me.
Mmeniambia hapa nimechambwa.
Pigane kivyenyu.
You are too much on me. You should just let me be.
Usiniweke kwa hizi upuzi.
Let me be. Let me be. Hata kama ni umalaya inafanya nifikie hapa napewa lion. Wacha mimi nifanye umalaya yangu. Haifai kuhusu mtu. Kama ni kunyonga na nyonga usiku na kuja napewa lion. Haifai kuhusu mtu. So at the end of the day, hakuna siku naweza nilipia rent. At the end of the day kuja siku utanifunzia mtoto wangu. Nikikufa huwezi chukua mtoto wangu nisomeshe. Mama yangu akilala njaa huwezi mulisha.
Kanyaga.
It's between me and my battles alone.
Kanyaga, kanyaga.
People, let me be.
Jennifer, hata Gifta akikuja ushago akose maji moto ya kuoga, chukua hata kuni, chemshia Gifta maji aoge, maji warm.
Let me be. Let me be.
Hapo tunapiga magoti mpaka tukufie hapo.
Umejua Chicha, wacha niseme kitu mnaogopa kusema.
Mimi nachemshia Gifta mpaka maji na kuni.
Kitu iko hivi, wacha nikuambie Chicha. Kitu iko hivi, mimi naishi siogopi mtu yote. Shida ya Cinderella iko hapa ni Cinderella amekuja kusema tie gifters are enabling Jennifer to disrespect her. Wanajaribu kuingiza gifters pahali hawako. Issue iko hapa, Lily Jacqueline. Wewe umekaa TikTok, wewe ni ajusa hapa. Wewe unajua vizuri mtu kama gifti wangu anajaribingi away that kuharibu jina ya gifters. I know. Na mimi siogopi kusema that is the war that is happening here.
Thank you, Chair.
Kuna wale hii TikTok hawa.
Jennifer na Judge Cinderella wamenyane. This is about the two of them.
Yes, it is
This is,
Okay?
ni wivu.
I really wonder, Omondi,
Kwa sababu it has
Ni
this is about
nothing to do with you
wivu.
me and Jennifer, and we are up here.
guys.
If you can respect yourself and mute.
Ni wivu, ni wivu. Me, I don't respect my friend.
If you can just respect yourself and mute, it is just about Jennifer and Judge.
Ni wivu, my friend, ni wivu. Jennifer has clarified.
It is about
Wacha nikwambie
Jennifer, now you can go.
Jennifer and Judge.
Jacqueline, wacha nikwambie, this is the second time this thing is happening.
I'm waiting for the mic, please.
This is the second time this thing is happening. The last time nilinyamaza juu sikutaka niwaingize kwa hizo machai au magifters. Hawapendi machai, hata wewe unawajua. Wana kwa live yao na watu wao watano. Na wakati mimi kwa kuna chai hawapandangi hadi juu.
Exactly.
They don't even come up. Huwezi wapata hadi wamepanda hadi kwangu watu kukuwa na chai. Wanaenda kwa Kenyan Ghost, mimi naenda live yangu naenda kwa Kenyan Ghost. Ama tunaenda kwa Opulent, ama tunaenda kwa Opulent King, ama tunaenda kwa Above. Leo tulikuwa kwa Above. Na tulikuwa na watu wangapi? 10. And they are good with that. They don't need views. And they don't need any attention from people. So, the last time happened, ilikuwa the same same. Nikaingizwa nikaunganishwa na God Above. Nilisolve hiyo kitu chini ya maji na ikaisha. So this is the second time. Guys, please, I wanna drop and please just leave my people alone. Wachana tu venye Chicha amewambia mimi sipendi watu wangu wakiguzwa na ni hivyo. Anybody who is around me sipendangi akiguzwa. That's me. Na kuanga hivyo. Okay, understand me, I'm jealous. Chukueni hivyo, ichukue hivyo. Na I'm jealous na sitaki mgiftiwe.
But it is not fair, Jennifer.
Ichukueni hivyo.
It is not fair.
Correct.
Ichukue hivyo.
Ukubali nani Cinderella a respond. It's not fair. That is not fair.
I'm not, sitaki story zake. I came to justify myself as you said and it came up.
What?
Sitaki story zake because anani drag kwa vitu zenye make sense. And she just, no,
Itaendelea though. Haitaisha.
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, I have very few words.
sitaki hata kidogo and I'm dropping. Sitaki kidogo. Tushazoea nyinyi mnagonganisha watu.
Actually, I got into my boxing gloves.
Tushazoea hiyo.
I thought she was coming to fight, but she didn't fight and she didn't insult me. So I'm also humbled. Now, I only have, in my response, yeah, in my response, Mimi, I match energy.
Yeah, she's humble. Akuja hapa kupigana. Yeah.
In my response, and you can all see, you can't stand to answer me just a simple question. You understand? In my response to everything amesema and stuff like that, if she was even wiser, people are gifting her. You get? So amesema ni mboka. In her sentence amesema vizuri, they gift me to do that. Again, I'm right, guys. There is no doubt.
Kusema hivyo alikosea na akarekebisha.
No, teacher, people were hearing. Please stop it. Number two, my response to her was very simple. Chebo alitukanwa. Matusi gani? Answer me that, we leave it. That was my response. Nilikuwa na response ingine, but kama ajanitusi, ajakuja kuni attack, why should I do that? Nataka tu matusi. Hiyo tu. You see the silence in the room?
Yeah, clearly akuja hapa for matusi.
Yeah. You see the silence in the room, Lady Jacqueline?
Alikuja hapa ili aji-explain. Yeah.
Nobody until now can answer me. Cinderella alitukanana nini? I don't know. I really don't know. So, Omondi, you can take the mic and shine.
No, I am not signing.
No, but Mafla is also here.
What I'm saying is, Lady Jacqueline Goja.
Mafla is also here. Yeah.
Jacqueline Goja. As I finish, kila mtu atengeneze gifter base wake. Kila mtu atengeneze fan base yake ya magifters. Mtu akishajitengenezea kidogo wivu inaingia, mnaanza kusema hapa ati they are enablers. Let them enable us. We are okay. Jennifer, tengeneza gifter wako, mtu asikwambie chochote. Kila mtu atengeneze fan base yake ya gifters. Some of you are having idlers like you kwa live, and then you blame those who are hosting gifters. You want to say wanawa enable. Kama mtu anaweza kuenable na lion 10 per day, si you can ni hata mbia hii, wewe utakataa. Jennifer, it is your time to shine, my dear. Watakupiga vita, watakupigisha na gifter, screenshots zitatembea. This is the time screenshots zinatembea TikTok. Lady Jacqueline knows very much. This is the time screenshots zinatembeanga, gifter na kublock. I know very well. I know. Saa hii utaona sijui Jennifer watatengeneza mpaka fake WhatsApp chats kukoganisha Jennifer na gifters wake. This time round, kila mtu atengeneze gifter base wake, host your gifters, enjoy your gifters. My friend, we know how we work on TikTok. Wivu inakujanga ni kama uko na issue na fulani, lakini deep down ni gifters uko na issue na wao.
But you are masquerading as if niko na issue na Cinderella, niko na issue na Jennifer. Ni gifters. This time round tunasimama na gifters, nyinyi wengine mnaweza kaa chini. Thank you.
Niongee ya mwisho pia nishuke.
Pige makofi, pige makofi.
Acha niongee ya mwisho kama mtakubalia. Nishuke.
Judge Cinderella, oh gosh, you love violence. Ah, ah, hebu chukua mic, Chicha.
Okay, thank you.
Chicha can take the mic.
Thank you so much. I think hii conversation venye imeenda ijaenda venye tulikuwa tuna expect, and I want you people to understand inatumanga sana kujitahidi ndio kuja kupata hata mtu ambaye anakusupport kwa hii app, na kupata mmoja ikwange rahisi. Unang'ang'ana, una create your connection, unang'ang'ana mpaka unaenda mpaka unampata mahali unasimba, unamwambia tafadhali soon follow. And sometimes when we speak our mind, watu wanasemanga wengi tuna simp. I want to tell you, kama unanisikiza uko pale comment section, acha nifungue kamera ndio nione vizuri, useme ni sio Chicha. Kama unaweza kusimp uweze kulipa rent yako. Kama unaweza kusimp usilale njaa, simp 10 times better. Kwa sababu Lady Jacqueline, nilikupatianga hapa siku ingine hapa niliwapeanga house tour. Personally nikikumbuka na nikiangalianga hata nyumba yenye nakaa siaminingi Mungu because of these strangers tumepatana na wao hapa online. Ndio sababu unaona mpaka wengine tunakaa maisha hii mazuri, tuko hapa na tunakaa wanatusupport kwa sababu inategemea na mtu na ile uhusiano ambao umetengeneza na mtu. Kama utakuwa mtu wa kukanyaga mtu, kama utakuwa wa kunyenyekea, utanyenyekea na utapata na Mungu atakufungulia njia. Niliwaambianga hapa few a month ago, nilikuwa mahali hivi nikiambia watu story yangu. At sometimes wengi husemanga hii story unapeanga watu oh, uhurumiwe ama ufanye nini. No, at times it's to motivate someone mwenye anapitia maisha ngumu, aona hakuna mwisho. Na hatunanga Mungu wa tajiri, hatunanga Mungu wa maskini. Chicha mnamuona hapa, huyu ni Chicha mwenye alikuwa anachungia watu ng'ombe asa shamba boy. Mshahara yangu ikiwa shilingi 1000. Saa hii 1000 ni kama ni shilingi 10 kwangu. Kwa sababu gani? Mungu amenifungulia njia, nimejuana na watu ambao wanatusaidia, tumefika mahali tumefika. So kama uko pale, kama kuna mahali unaweza simu, wewe mwenye uko comment section, divert energy yako ya kwenda kutusi watu, utumie hiyo energy uende usimbu mahali njia zako zifunguke. Mimi personally bila gifters sio Chicha, na Chicha ni gifters, na gifters ni Chicha. Asanteni sana Lady Jacqueline, tupatane baadaye na Mungu awabariki. There's no hard feelings. Kama kuna mtu nimemkosea hapa, tusameane, na naomba msamaha. Bye.
Bye bye, bye Chicha. So Judge Cinderella, unaweza sema chochote. But for me, personally, I thought, let me tell you, I'm a bit disappointed. Let me tell you why. Kwa sababu mimi nilikuwa nadhani utafocus tu na nani? Na Jennifer. Kwa sababu the issue was not with the gifters. The issue was actually with Jennifer. But then ukai twist around, ni kama umewacharaza, waelewa. And I thought that was a bit low on your part, kwa sababu your focus was very, very clear. It was about the way that Jennifer alitreat nani? Mafla, alitreat whatever people kwa platform ya gifter. Sasa sijui kama mimi ndio nimesikia vibaya, lakini I feel like hiyo pia unaweza hata sisi tuharibia. I know that, perhaps for you, for me, I have 320 kids who rely on me for food and education. Sasa unajua, siwezi sema ya kwamba nimetosheka, sitawahi tosheka, waelewa. So it's really, I also feel like maybe you need to think about that, kwa sababu unaweza kuwa unaongea ukidhani, oh, mimi niko sawa kama Judge Cinderella, but how about these other people? Hao watu wengine, sisi hatuko sawa.
A minute, a minute, please give me a minute, please, Lady Jacqueline.
Lady Jacqueline,
Mafla kwa hapa, nataka Mafla achukue mic.
I am not even going to listen to that.
Jennifer, ngoja judge a respond. Nimemuuliza swali.
I can't listen to that.
Alafu Martha atachukua mic. Aya, judge respond.
I can't listen to that. I want to finish what I'm finishing.
Okay? Because when she responded, she left. She didn't give me a time to also respond back. So conversation ilisha hapo, okay? Now, with what you've said, Lady Jacqueline, right? I understand you. That is why when I opened my mic, I stopped myself from insulting somebody. I maintained my calmness. Because me, I can see the way this thing is going. It's now going to leave me and also reach you, and this is your platform, okay? For that respect alone, I was calm here, and I only insisted on Matusi. Where was the Matusi? Up to now, comment section, I've not been given the Matusi. Whatever people believe, it's fine, okay? I have a right to believe what I'm believing, okay? And Lady Jacqueline, you just spoke about ati nimetusi the whole gifters and all that. I'm saying this politely.
Hapana, no. Nimesema ni kama umewacharaza. No, I didn't say metusi. For me, I'm very specific. I know when I use a verb, I use a specific verb, yeah, with the right connotations. I cannot use a verb that does not imply the exact meaning that I'm trying to relay. Waelewa? So I did not say umetusi gifter. Nimesema ya kwamba I was imagining you would focus on Jennifer because the issue initially was between yourself and Jennifer. But it seems as though umeenda ukawacharaza wote, waelewa? And I'm a bit disappointed with that, to be honest with you. The reason being, you may not need them, you understand? But people like us, we will always need support from TikTok. Those who know me, Team Lady J, for instance, wanajua ya kwamba I will always need support of this platform because of the community project that I run. I have 320 kids. Sasa mimi wakishaniweka kwa hiyo kundi ya oh, la Cinderella na Lady J walienda wakacharaza magifta, and then when I need support they'll not be there. Unajua mimi ndio naumia. Mimi najua kucheza chini kwa hii app. That is why I'm still standing as Lady J years later. Kuna venye siwezi behave kwa hii app. Waelewa? You've never seen me addressing any gifters on this app. Hujawahi?
Yeah, so that is why I've said, vile umesema, I have said sorry. Okay, it's your platform. I wouldn't wish tomorrow ulale njaa because of me, okay, and my pride and what I stand for. So I calm myself again down and say, I'm sorry. All right.
Thank you. Thank you for that.
That is the only thing I have to say. For the rest of you, have a lovely day.
Thank you, my love. Thank you so much.
I'm Judge Black Cinderella, and this was so lovely.
Thank you, Jennifer. Cinderella.
I hope that in one day, okay, people who know what is going on can reach out to me, can have a conversation on my platform, and we can go forward. I hold no grudge to anybody, but I'm insisting.
And Judge Cinderella, Judge Cinderella, Judge Cinderella,
No, ngoja kidogo, ngoja
I'm insisting.
Judge Cinderella.
kidogo Jacqueline, Lady Jacqueline. I want to
May I
Remember,
clarify something before ashuke chini.
not be interrupted? May I not be interrupted, Lady Jacqueline? I'm about to take my leave.
Okay, no, I want to clarify something.
You can have the platform. I do not want to be interrupted.
Nani, Lady Jacqueline, ya mwisho niende
I want to finish
Judge, Judge,
kabisa kabisa kabisa.
and I go. I want to leave.
Judge, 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 Judge.
I want to leave, please. I want to leave with my peace.
Judge, I know you want to leave, but I beg you, I beg you.
No, I want to leave. I want to leave, Lady Jacqueline. Have a nice day, guys. Thank you so much.
Acha niongee
Ngoja kidogo we pia Mafla, juu hii story yote ili come up juu yako. Nani, Lady Jacqueline, kuna please Mafla alikuletea kwa ripoti akakwambia nilimbully. Anywhere?
No, hakuna. But niliambiwa tu.
Mafla nataka uchukue mic, tulikuwa naye kwa live ya 7. Live yote. Kuna mali mimi Mafla you are bullied in that live. Tulikuwa hapo hadi watu walikuwa hapo kwa hiyo live. I had her saying yesterday ati hata Mafla nilimbully kwa hiyo live, nikamuongelesha vibaya mpaka nikamwangusha nikamdrop. The same same person. Nilikuwa hapa na studio, niliwasikiza mpaka saa 8 ya usiku. Kama ni kuniharibia jina, don't think utaniharibia jina, watu wawili ndio watanichukia au wengine watanipenda. Sasa mimi Mafla nimeweza kumsupport tangu akiwa Saudi Arabia. Wewe ushaipea Mafla hadi platform advertisement mandazi yake?
Jennifer, hebu nitoe zero.
Hata siku moja.
Hebu Jennifer nitoe zero.
Hujawahi.
Jennifer.
Hujawahi. Lakini mimi Mafla nimemchukua nimempeleka kwa hao watu, hao watu wanamsupport kila siku, hao watu wanamtumianga pesa, nauza mandazi mpaka napea machokoro kwa nini kwa bridge.
Yami, wacha ongee, Yami, wacha ongee, wacha ongee.
Lakini mtu anakuja kuniaddress about Mafla ndiye mtu mwenye hajawahi atamsupport. Hajawahi.
Mimi naweza ongelesha Mafla vile nataka. Nyakwara naweza ongelesha Mafla vile nataka. Na Mafla hakuna kitu like Mafla is just like ni kama Nyakwara kwangu. Why should you be mad unakuja kuniharibia jina kuja kusema ati mimi nilikuwa na bully Mafla kwa magifters? Mafla hiyo siku mandazi ulikuwa umebeba si 7 alinunua hizo mandazi zote 1000 ukapeana hapo nje. Next time, Lady Jacqueline, if you have to create a chaos with the people, please nipige mimi vita peke yangu.
Seven.
Kama umeamua kupandisha mtu akuja nipige vita, mwambie nipige mimi peke yangu. Because at the end of the day you are ruining something else. Watu wataniogopa kuja hadi kutanjanishwa na Jennifer. Wataniona Jennifer anakuwa na dramas, Jennifer anakuwa na mashida, Jennifer anakuwa na nani? Wataniogopa. It's only that these people are strong. Wamefightiwa, hakuna mtu hajawatusi kwa hii app.
Angalia. Ananyamaza. Mimi Kenya nasema wacha nifungue kamera. Mimi siku hizi ni CEO. Wacha nifungue kamera. Yeah.
Mafla, kabla hujaongea, let me just recognize presence ya Queen Sarah. Queen Sarah, tumekumiss sana. I don't know where ulikuwa siku hizi.
Hii sale
Aki Queen Sarah, thank you for showing up. Ngoja Mafla, thank you so much for showing up. I swear, we've missed you so much. Jamani, Queen Sarah, nice to see you, darling.
nimenunua bando.
Nice to see you. Aya, Mafla, chukua mic. Na usi we, Mafla. Wewe.
Mimi nimenunua bando za siku iko karibu ku expire.
We.
Guys, mimi Kenya
Ununua bundles, wacha kutusumbua.
huwezi ongea na CEO hivyo. Siku hizi niko na kiburi.
Wewe ni CEO wa wapi? Wewe ni CEO wa wapi? Oh, wa mandazi. Sorry. Sorry Mafla, chukua mic.
Aya, mimi Kenya nataka kusema ukweli. Mimi most supporters wangu wanatoka kwa Jennifer. Mostly. Akina Seven, akina Dangusi, akina God Above, akina Opulent, akina Ward wanakujanga hapo kwangu. Hata huyu ananiambianga, tafadhali Mafla, panda hapo uze mandasi yako. Kwanza huyo Seven akikuja kwangu sana sana wakati ya Ramadhan, huyo kijana alikuwa ananitumia 3000, 5000, 7000 karibu daily wakati ya Ramadhan. Sasa mimi niko grateful. Kwa nini mimi sikusema ati Jennifer amenikosesea heshima? Na Jennifer huwa ananisupportingi every time. Hata wakati nilikuwa Saudia, mimi nilijua Jennifer wakati Jennifer alikuwa na 14 views. Akina wakati alikuwa na kina Judy Bahati huko, akina Chiri kitambo sana. Sasa kama hii mimi hakuna kenye nilisikia vibaya ati Jennifer alinifanyia. Guys, mimi mostly hapo kwa Jennifer na sandenda leo niapiwe niuse mandasi, kesho the same same, kesho kutwa. Walai, msiniharibie ama msinigonganishe na magifters ama na Jennifer tafadhali. Au magifters wa Jennifer wamenisupport sana. Akina huyo Kish, akina Seven ni wako wengi sana. Nikikuja hapo siwezi kosa God Above, siwezi kwanza God Above atakanga hata mtu akinitusi. Walai. Na huyo Enigma huyo ndiye alinipea hata Lion pale kwa Boscan. Au huyo Enigma ni wa Jennifer. Please. Wacha tu hata mimi nikikula kidogo kidogo nikule hapo kwa Jennifer kidogo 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 kidogo, please tafadhali. Hata saa hii kuna mwingine anaitwa Putin. Putin anataka kunibaia kitanda. Putin ameniambia Mafla, unahama lini? Unahama lini? Unahama lini? Ako ready na kitanda 5 by 6. Kitanda ya 30,000. Anangoja tu niame apeane pesa niletewe kitanda. Alafu nyinyi mnataka kuniharibia. Nyinyi ni nini bana? Nyinyi si mwache tu nikule hata kidogo na gift wa Jennifer, kama Jennifer amenikubali jamani. Ni nini shida? Black Cinderella, mimi nilikutuma. Nilikutuma. Nilikutuma kuja nitetee. Hey,
Jackie, asante.
nilikutuma Black Cinderella. Mimi saa hii ni CEO. Kwa nini? Juu ya Joy. Nikikuja huko Mafla usa mandazi, na usa leo, na usa kesho, na usa kesho kutwa. Hata huyu Lady Jacqueline ni mjaliwa mwenzangu hajawahi kubali niuse mandazi kwa platform yake. Hii yako hapa amekaa
Kanyanga, kanyanga Mafla, ai. Kwani ni kesho? Kanyanga.
Ai, tafadhali wacheni tu, kama Jennifer amenikubali vile niko, tafadhali wacheni tu niuse mandazi huko, wacheni tu nipate support. Hata saa hii nangoja kitanda tu kutoka kwa platform ya Jennifer. Ni nini mbaya na nyinyi? Cinderella, mimi sikukutuma, please. Na mimi bundles zangu kuisa guys, nani mtu anitumia bundles niendelee na kuongea. Madam CEO in the house.
So Lady Jacqueline, please wacha hii kitu iishe tu. Iishe. Kuna watu hawapendi chai. Kuna watu hawapendi chai. There are some people hawapendi chai. Kama huyo mtu mwenye mnamweka kwa hizo vitu mnataka kuonya. So alikuwa kwa maisha ya mtu mwingine, amekuja kwangu, so mnataka kuniharibia kwake, ni kwe mimi ndo mbaya, ama aende akadeactivate account yake, aende akadelete TikTok at because of being toxic juu ya watu. Hivyo ndivyo unapatanga mtu ametoka TikTok. Juu amepigwa vita, amepigwa vita, anapigwa vita juu ya watu. Mpaka mtu anatoka na TikTok, anasema TikTok ni toxic. Allow people, let people be. Hata wewe kuna wakati wako itafika, ama kuna wakati wako ulikuwa na wao naye huko nyuma. TikTok inakuanga seasonal. Leo naweza pata, kesho nikose, kesho kutwa nikose, hiyo siku ingine nipate sana. TikTok is seasonal. Na watu waache wivu. Be happy for me when I'm nini nikibarikiwa, na mimi nataka kuona kesho pia Lady Jacqueline ako kwa ranking, kesho kutwa Nyakwara ako kwa ranking, kesho kutwa ingine Malisafi ndo ana lead. That is the happiness we need. This is the TikTok that we need nowadays. Si ati wakati umekuja umepata Jennifer kwa rangi na 100K coins, ushaenda ku inbox gifters. Oh, huyu anakutumia. Oh, huyu anafanya. Oh, she did, she did. That is not the TikTok we want. We are here to support each other. Tuikuja hapa, huyu aikuja hapa na kuja kwako, aikuja hapa na kuja kwako. Mimi hakuna gifter nimeshika. A gifter can support you. Juzi juzi na nini nilikuwa hapa? Nilikuwa hapa kikuchezea game. Huyo Chebo alikuachia almost 20,000 coins. Did I even complain? I never. Because I want you, nataka nikuone cheo ingine. You doing something. Nataka kuona hao watu wako chini pia wakiinuliwa wafike pia mimi pali tupo. Mali tulikuwa tunademaya kina Lady Jackie kufika, kina Nyako amefika. Pia sisi tulikuwa tunatamani hiyo TikTok. So the moment unakuja unakuwa na hiyo roho. Hata kuna siku yako kutapata na mwenzio pia kuna roho kama hiyo. Kama Malisafi ametaka kunitukana umenio kwa Malisafi, nimekuja kwako. Why? Ndio mimi na Malisafi si ni mandwavu mbili. Two zubis. Azizi elewano. Arushe matusi huku, nirushe matusi huku. Malisafi thinks mimi niko na wivu na yeye.
Nikwambia
Na mimi naona kama Malisafi kuna wivu na mimi, two people.
ngoja ni
Nani, Mafla ngoja, Mafla ngoja Jennifer malize.
kuni mute.
Mafla, Mafla no. Wewe. No, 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 no. Jennifer anasema kitu muhimu sana. Ngoja, ngoja Mafla.
So instead ya niende nikafungue, acha nimalize mafla niwaache.
Ngoja.
So instead ya mimi niende nikafungue live yangu, that's why I told Chicha, ambia Lady Jacqueline ani block. Nataka nijiongee na sitaki nikaongee kitu kwa platform. Siku hizi Lady Jacqueline siko kwa machai. Nataka kudina watu wenye wanajua kwenye maisha yangu inaelekea. Venye wanajua Liam wangu anasoma, venye wanajua mimi venye mimi nashinda na kula na lala. Eli niende kwa hizo to private life tuko na watu watatu at the end of the day. Hakuna siku nitakuja kufungua live ninawaambia ninunulieni unga. Nataka kuwa kama wao. That's my aim. Si nikae hapa nianze kuwatusi. And thank you so much, and I will talk to them. If I nimekosea mtu kwenye hii platform kuongea, if I was aggressive, I am rude to people, ama ni mdomo yangu imeteleza, I am rude to, I am sorry.
Before drop.
I am sorry, comment section, I'm sorry, viewers, anybody who is watching on FYP was listening to me, kama nimewakosea naomba msamaha.
Jennifer,
Okay?
Jennifer, before drop. Before drop, wacha niseme kitu. Unaona huyu Lady Jacqueline ni mjaluo mwenzangu. Nimewahi enda kwa life yake nisaidia hata niuse mandazi hataki. Nilisaa hii sasa hata nimerudi saa hii Lady Jacqueline. Mimi naama nataka tu hata pesa ya mkokoteni ya kubeba mkokoteni kuenda huko. Lady Jacqueline nimekuja. Nipatie na timu yako hata pesa ya kuama. Jennifer sasa ngoja usikie kama atanipea. Timu Lady Jacqueline saa hii sasa naama nimeshapata nyumba Putin ameshaniwekea kitanda. Nataka tu kuende my lovely sister from Gine from Gine from Kikuyu. My lovely sister from Kikuyu amesani ubaia kitanda ya 30,000. Mimi nangoja tu pesa ya kuhamisha tu, yani pesa ya mikokoteni. Lady Jacqueline please nisaidie tu na pesa ya mkokoteni niame na ama kesho. Mungu atakubariki.
Tuone. Asante, asanteni team Lady Jacqueline. Opportunity comes once. Be blessed.
Pesa ya mkokoteni ni ngapi, Mafla?
Team
Ni ngapi?
Jacqueline, thank you, thank you, thank you.
Ni ngapi?
Eh?
Pesa ya mkokoteni ni ngapi?
5,000, 5,000.
Anipe namba nikutumie. Koro, give me my phone.
Lady Jennifer, yaani umefanya hii kitu singepata Jennifer kama si wewe. Unajua sasa ni kuaibisha. Thank you. Thank you Jennifer for coming. Nakuambianga Jennifer, wewe ndio unakuanga Mungu alikutuma. Mungu alikutuma ukuwe destiny helper yangu. Through gifters, through watu wengine. Jennifer, mimi nakupenda lakini ukikuja kunitembelea usinipige karati. Mimi bado mimi mgongo yangu iliisha huko Saudi Arabia. Asijapona vizuri. 7 13 40 74 11.
Ngoja dakika mbili, ngoja dakika mbili.
07.
Ngoja dakika mbili na transfer.
Happy Easter, Happy Easter, Ramadan Karim, Ramadan Karim, watu wa Muslim.
Yami mami.
Thank you. Peana namba 07 13 40 74 11.
Yami mami.
Yes, my love, niambie.
Oh, mambo, you are talking to me, I'm sorry.
So, no problem. Nilikuwa nataka unitoe zero lakini nimeona sasa wacha tu ikae. Hebu nitoe zero, Jennifer.
Ah, ndio hiyo.
Thank you.
07 13 40 74 11. Thank you, thank you, thank you. Nimeona kisa hapa, nimeona God above, nimeona watu wa Jennifer wale wenye wananisapotiki mandasi. Asanteni sana, asanteni, asanteni. Ajusa, Ajusa leo si unichukue usiku tupige hata nini, tupige hata game tatu, alafu ni drop ni game tatu tu.
Well, mi nimeenda. Guys, peace, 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 peace.
Sasa wewe tuongelee.